Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Ili kutambua changamoto za wananchi wanaoishi vijijini na kuzitafutia ufumbuzi, mkuu wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma Juma Homera anaendelea kufanya ziara katika vijiji mbalimbali wilayani humo kujionea hali halisi. Akiwa ziarani katika kijiji cha Muhuwesi, mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera anakutana na wanakijiji katika mkutano wa hadhara. Selemani Jaidi ni mwanakijiji, anasema kero kubwa ambayo inawapa hofu wanakijiji hicho ni kuona kundi kubwa la watu wameanza shughuli za uchimbaji wa madini tena katikati ya mto Muhuwesi, hali inayotishia usalama wa mto huo na hata daraja lililojengwa katika mto huo, huku sheria ikieleza wazi kuwa haziruhusiwi shughuli za kibinadamu mita 60 kutoka katika ukingo wa mto.
Kwa uchimbaji ule kule patakuja kufikia mahala tukakosa mawasiliano kati ya mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Mtwara. Pale mahala paupo na ulinzi mkali sana. Kero yangu ndio hizo.
Kero hii ikamfanya mkuu wa wilaya Tunduru Juma Homera kufanya safari kuelekea katika mto huo ili kujionea hali halisi ilivyo na kuwapa agizo wachimbaji hao kuondoka katika eneo hilo ndani ya kipindi kisichozidi saa 48 ili kuokoa daraja la mto huo. Mara baada ya kurejea kijijini hapo, Homera anatoa msimamo wa serikali juu ya mustakabali wa uchimbaji wa madini katika eneo hilo, huku akiwataka wanakijiji hicho kuwa walinzi wa kwanza wa eneo hilo kwa maslahi mapana ya Watanzania wote.
Tumetoa maagizo ya serikali. Maagizo ya serikali ambayo tumeyatoa, tumewaambia leo waendelee kuchimba, kesho waendelee kuchimba, ndani ya masaa 48 wao wameshaondoka. Baada ya hapo, serikali na vyombo vyake vitafanya, serikali na vyombo vyake watafanya, na tumefanya hivyo. Sisi hatuna mpango wa kumpa mtu mwingine leseni achimbe pale. Sisi kama serikali tunaangalia kwamba pale lazima watu wa madini, nimeshawaagiza mtu wa TANROADS, mtu wa mazingira yani NEMC, pamoja na wenzetu wa bonde la mto Ruvuma wanaodili na maji haya wafanye utafiti wa kitaalamu. Je, pale uchimbaji unavyoendelea madhara gani yatapatikana?
Awali katibu tawala wa wilaya ya Tunduru Gharib Lingo akaagiza wachimbaji hao kuwa na uongozi ili kurahisisha mawasiliano baina ya wachimbaji hao na serikali wakati wote ambao serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali watakuwa wakishiriki katika utatuzi wa tatizo hilo. Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.